Asante kwa Mungu, tunasaidia kwa nyumba pali yote nisaidie.
Kwa Nimo, Nimo amesaidia. Nimo,
Asante sana kwa Mungu.
Nimo, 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 dada ya Milgo
Mungu nimo, Mungu asaidia nyinyi yote pamoja na mliko, Mungu akisaidia pamoja na Leila yote, Mungu akisaidia nyinyi yote, Averia Abdurahman, Mungu akisaidia nyinyi yote.
pamoja Leila Milgo, nyinyi yote, Abdurahmani Saberia, basi yote yote. Leo tuko hapa Bularera na tuko na Arere. Arere ni mama wetu, amekaa sana hapa, sisi tunamchunga kama mama, na mama huyu Arere ni mama Wadha alikuwa anamsaidia. Alinunuliwa kitanda, alinunuliwa mattress, akaibiwa, nyumba ikavunjwa na wakora, si ni kweli? Sasa baada ya hiyo nyumba imevunjwa, mama akafukuzwa. Mimi nikiitwa Milgo Lord, mimi nikakomboa nyumba, na hii nyumba ndio nilikomboa leo, nilimleta. Baada ya hiyo tukafikiria mimi na Leila na Abdurahmani, tukakaa tutafanya nini hii mama. Baada ya hiyo nikaongea na my dadangu ako ng'ambo, Nimo Lord, nikamwambia mimi na Leila tukamweleza ana mattress, akanunua mattress na akanunua kitanda, na tumeshukuru, nimemshukuru dadangu kwa kuniitikia, na nyumba mimi ndio ninalipa, na tukiwa na Leila na Abdurahmani tunasaidiana. Leila naye analeta bedsheet, analeta nguo, tunaleta, tunasaidiana. Na leo tunashukuru, hula atatusaidia, hula hajatusaidia, tunashukuru. Na mama Awadha ninamshukuru kwa sababu alinunuliwa kitanda, ako kwa sponsor hapo, na chakula anapatiwaga chakula, na chakula inaletwaga kwangu. Na sasa hii mama huyu hatawezi kupika, ni kumletea tumletee. Yangu ni hayo, na nishukuru Allah na Abdurahmani na Leila tumefanya kazi pamoja na tukakuwa pamoja, na mpaka tulimhamisha. Alifukuzwa nyumba kadhaa, karibu nyumba tano nilimkodeshea. Nikaita Leila Abdurahmani, nikamuita, nikaambia hii mama hawezi kakaa naye, hama naye. Na hii mama anadharauliwa kwa sababu ni mama. Huyu ni mama kama mama yetu. Kila mtu amezaliwa na mama, hata kama mama ni mama, hata akiwa chongo ni mama. Kudharauliwa mama ni mbaya sana. Ni kweli Abdurahman?
Kweli kabisa, kweli.
Tukaambiwa huyu mama muhamisheni, sijui anakojoa, sijui anafanya nini. Mimi nimekomboa karibu sasa, nimefukuzwa nyumba ya tano ni hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa leo. Pia sisi tu kama jamii ya hapa Bularera tumejitolea kama Abdurahmani na Milgo na mimi tumejitolea kumsaidia mama. Mama huyu amefukuzwa mahali nyingi sana. Mama hii ni maskini, hana watoto, hana wajukuu, wote watoto wake wote walifariki, wajukuu pia walifariki, ni yeye peke yake ndio ako. Kwa sababu ako peke yake, kila nyumba akienda anafukuzwa. So tuliamua tumlete hapa tumsaidie. Tukaongea na dada yetu Nima. Nima akanunua kitanda na mattress, tukatoa bedsheet na manguo ya kumsaidia na vyombo kidogo ili tumsaidie huyu mama. Mama ni mama. Mama wakati alikuwa na nguvu ni mtu alikuwa anakata nyasi hii Bula mzima, ni mtu alikuwa anajitegemea na mkono yake, ni mtu alikuwa anategemea kila kitu kutoka kwa nguvu zake. Sasa hivi vile amekaa hakuna mtu anamtambua kwa sababu wanamuona hana watu, hana watoto, ndio anakaa akikuwa kama mtu mkimya peke yake. So sisi tumejitolea kama Bularera kuja tushikane na mama yetu. Mama ni mama, awe chongo, awe mlevi, awe kichaa, ni mama. Kwa hivyo mama, vile mama yetu tunamshika, ndio tutamshika huyu mpaka siku yake, kama tujui kama yetu na yake gani itakuwa mbele.
Mimi naitwa Abdurrahman Omar, mimi ndio area manager ya Bularera, area Miti ya Makaa. Mimi yangu ningeomba kama wafadhili wangepatikana, hawa watu katika hii umri wako wengi, sio peke yake, na tungeliomba kama kuna usaidizi inaweza ikapatikana kutoka kwa serikali kuu, kwa any well-wisher, wajaribu kuwekwa mahali moja, kwa sababu kumpatia chakula na kumwacha katika nyumba na hakuna mtu anamsaidia, hatujasaidia jambo. Wapate mahali watahifadhiwa, mahali watapatiwa maji, mahali watafuliwa nguo, na kwa sababu hii dada yetu Nimo amefanya, ameonyesha mfano mzuri.
Akana wazee.
Tungeliomba wengine wale wako na uwezo waweze kutafuta mahali watawekwa wazee, kwa sababu hatuwezi kimbilia sote children home. Pia kuna wazee Hawana family na wamezeeka, they are about. Huyu mama ni kama kuna miaka 90 na yeye hana familia yoyote wa kumshughulikia. Hata kama kuna relief inapatikana ya serikali, sisi humbeba na pikipiki tunampeleka mpaka huko katika sehemu husika, na pia hata chakula mumibadho analeteagwa hawezi akafika mpaka huko. So tunaomba tafadhali, kama kuna mfadhili, kama kuna shirika linaloshughulikia wazee, watembee kwa vijiji, wakuja waangalie wale wa mama na wazee ambapo umri yao iko juu, tuweze kuwaweka katika sehemu moja, wajisikia wako kwa nyumba. Lakini sasa tukiwaweka hapa peke yake anakaa, bado upweke iko na mafikira ni mingi. So tunaomba tusiangalie umri yake, bado ni binadamu, yeye bado ni kiumbe, yeye bado anahitaji haki zake za kimsingi. Tunaomba serikali iweze kutembea, county government iweze kutembea kuangalia hawa wazee wakongwe wasiokuwa na family watapelekwa wapi, kwa sababu bado wana haki ya kimsingi ya kibinadamu na bado kwa Mwenyezi Mungu wanahesabiwa ni binadamu, despite whatever happened to them. Hiyo ni past yao, hata kujua, lakini anahitaji kupata breakfast asubuhi, kupata lunch, kupata maji ya kuoga na mbinu msingi yote anafaa kupata. Kwa hivyo ombi langu kama area manager ni kwa serikali kuu na serikali ya county government waweze kutembea kwa vijiji. Tuna mtu anaitwa ward administrator, na ule ward administrator ana haki kujua kuna wakongwe wangapi katika kijiji. Kwa hivyo waweze kutembea na kufika na waone hali yao vile iko.